Leo niko na Abdulrazak Omari, mchambuzi wa masuala ya michezo. Na leo nataka azungumzie makundi ambayo yamepangwa kwa upande wa Simba, lakini upande wa Yanga. Mapema kabisa jana Simba alipangwa makundi na kundi lake ni kundi A. Kundi A lina Simba mwenyewe, alafu kuna CS Sfaxien, alafu kuna Constantine, lakini kuna Bravos. Bravos ambao wao ulikuwa mfupa mgumu kwa Coastal Union. Je, Simba anatoboa kwenye kundi hilo ama utakuwa mfupa mgumu kama ulivyomkuta Coastal Union?
Kwa Simba cha kwanza, kama kuna kitu ambacho wanatakiwa wajipongeze kwa wakati huu, basi ni kupangwa kundi ambalo kwa namna moja ama nyingine litakuwa ni favorite kwa upande wao. Kwa sababu gani? Kutokana na kariba ya timu ambazo wanakwenda kukutana nazo. Ukiangalia kwa timu ya Bravos ambayo yenyewe ndio mara yake ya kwanza kushiriki michuano hii, na pia vile vile ukiangalia katika nchi ambayo wanatokea Angola. Katika ile nchi kama utakumbuka De Agosto walicheza dhidi ya Simba. Tena Simba alipata matokeo pale pale nyumbani akicheza na De Agosto. Akaja nyumbani hapa Tanzania akapata ushindi. Simba ambayo ilikuwa iko chini ya Mgunda, mbele akiwa Habibu Kyombo. Na ukipima katika madaraja De Agosto pamoja na Bravos ni timu mbili ambazo ziko madaraja mawili tofauti. Ukiangalia kwa upande wa De Agosto ni moja kati ya timu kubwa ambayo inaimbwa sana nchini Angola, ukiachana na Petro de Luanda. Lakini pia vile vile kwa upande wa Bravos si timu ambayo imekuwa ikiimbwa mara kwa mara. Kwa hiyo na hata kuingia katika hatua ya makundi ni fluke ambayo wameifanya katika msimu huu. Kwa hiyo cha kwanza kitu ambacho atakuwa na faida nacho kukutana na timu ambayo yenyewe ni mgeni katika hii michuano. Kama utakumbuka baadhi ya timu ambazo zimeshawahi kuwa wageni katika hii michuano mara nyingi zimekuwa zikiangukia pua. Na ikitokea kwa bahati wakavuka katika hatua hii, mara nyingi wamekuwa hawafiki mbali. Kwa hiyo kwa Simba kuna wakati tumeshawahi kumshuhudia akiwa yuko hovyo, lakini uzoefu umekuwa ukimbeba. Mfano mzuri msimu uliomalizika wanakutana na Vipers, Viper ambayo ilikuwa ni bingwa nchini Uganda. Watu wengi tulitarajia kwamba Simba angepoteza dhidi ya Viper, lakini Simba huyo huyo kapata ushindi dhidi ya Viper ugenini nchini Uganda. Lakini Simba huyo huyo akaja kupata ushindi hapa hapa nyumbani na Vipers. Viper ambayo ilikuwa ni ya moto kweli kweli. Tena ni wakati ambao ilikuwa ikifuliwa na Robertinho ambaye kashaifua Viper na akaja kuifua pia Simba Sports Club. Inawezekana tukasema kwamba ni faida kwamba kocha huyo huyo ambaye alifua timu ile kule akaja kuifua timu hiyo, lakini kikubwa zaidi kutokana na soka na kariba ya soka la nchi ya Angola pamoja na kariba ya soka la nchi ya Tanzania ni vitu viwili tofauti. Kwa upande wa Simba, cha kwanza uzoefu utawabeba, lakini cha pili kutokana na ugeni ambao wako nao hii klabu ya Bravos. Lakini ukija katika upande wa klabu ya Constantine ambaye ni bingwa mara mbili wa ligi ya Algeria, wenyewe wakiwa wamefika robo finali mara moja ya michuano ya CAF Champions League katika moja ya mafanikio yao makubwa ambayo wameshawahi kuyafanya. Lakini Simba kwake yeye sio swala, ameshafika zaidi ya mara tatu mpaka hivi sasa tunavyozungumza katika hatua robo finali ya ligi ya mabingwa. Kwa hiyo kwake yeye anachokihitaji zaidi ni kusonga katika hatua ya nusu finali. Pia vile vile ukiangalia katika klabu nyingine Sfaxien ambaye ni bingwa mara tatu wa kombe la shirikisho, ambao wao katika michuano ya CAF Champions League wamefika nusu finali mara mbili. Kwa hiyo kuwa bingwa sawa, lakini kikubwa zaidi katika soka huwa hatuangalii wewe ulikuwa nani na ulishawahi kufanya nini hapo nyuma. Na ndio maana Simba huyo huyo ameshakuja Mamelodi hapa, ameshakuja Wydad, Amefungwa, ameshakuja JS Saoura amefungwa, ameshakuja Ahly mwenyewe ambaye ni baba wa soka hapa barani Afrika, naye pia amepoteza.
Wydad.
Kwa hiyo hata Simba yenyewe pia vile vile tumekuwa hatuimbi kutokana na kutokuwa na ushiriki mzuri katika hii michuano. Lakini ukiangalia mara mwisho Simba huyo amepoteza goli 1-0 katika uwanja wa Cairo pale. Lakini ukirudi nyuma katika mchezo wa AFL, African Football League, alitoa sare ya goli 1-1, kitu ambacho ni kigumu kwa sana sana timu za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati pamoja na timu za kusini mwa Afrika ukiachana na timu za South Africa. Kwa hiyo kwa upande wa Simba tayari wako na faida kubwa katika hili kundi ambalo wako nalo. Pengine washindwe tu kuzichanga karata zao vizuri ili mradi wasisonge katika hatua ya robo finali, na kama watafuzu itakuwa si story kubwa kama watafuzu kwa kishindo, pengine kama watafuzu kwa alama nyingi na kumaliza nafasi ya kwanza katika kundi hilo.
Pengine Simba wao hawana kipya cha kuonyesha kwenye hatua ya makundi, lakini vile vile robo finali. Kinachotakiwa kwa Simba ni kipi?
Kinachotakiwa kwa Simba hivi sasa ni kuvuka ile hatua ambayo mara nyingi wameshazoea. Unajua hata unaposoma ukamaliza darasa la kwanza, la pili, ukafaulu darasa la saba, ukaingia kidato cha kwanza, kidato cha pili. Wakati uko shule ya upili unaposhindwa kuvuka kwenda kidato cha pili, wewe huna cha kumtambia mdogo wako ambaye yuko darasa la tano. Kwa sababu ni kweli sawa wewe umefika shule ya upili, lakini kila unavyojaribu kusonga hausongi. Mwaka huu unarudia unafeli, mwakani unarudia tena unafeli. Mwisho wa siku yule mdogo wako ambaye umeacha darasa la tano atakukuta pale pale uko kidato cha pili. Kwa hiyo ili mradi uweze kujivunia kwamba tumefaulu, ni lazima wavuke pale ambapo kila siku wamekuwa wakikwama. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo Simba inabidi wafurahie na watasema kwamba hapa tumefanikiwa, basi ni kufika hatua ya nusu fainali, kwa sababu kila timu mara nyingi katika hii michuano inakuwa na malengo mama. Mfano kwa klabu ya Yanga mara ya kwanza ilikuwa lengo mama ni kuingia hatua makundi, lakini Gamondi akawafanikisha kuenda mpaka hatua ya robo fainali. Ile ilikuwa ni fluke, hayakuwa katika malengo yao. Ukiangalia ule msimu ambao ilibidi wamalize katika hatua ya robo fainali katika kombe la shirikisho, Nabi waliwapeleka mpaka fainali, ile ilikuwa ni fluke. Kwa hiyo kwa upande wa Simba kama watakuwa wamefanikiwa, basi ni kufika katika hatua ya nusu fainali, maana hiyo ndio ndoto ambayo amekuwa akiwaza mara nyingi sana. Mara baada ya hapo, kama mambo yatakuwa ni mepesi kwa upande wao na mambo yakiwaendea vizuri, basi tutaishuhudia Simba ikicheza hatua ya fainali.
Wakati nakuuliza hivyo nilikuwa nawaza kwamba mtani wa Simba ambaye ni Da Young Africans, yeye alifika mpaka fainali msimu mwaka juzi.
Ndio.
Alifika fainali ya shirikisho na alirudi na medali nyumbani. Lakini Simba yeye yuko shirikisho kule. Upya au kipi ambacho atakachokionyesha Simba nadhani ni kupata lile kombe. Unaiona nafasi ukianzia kwenye grupu hili la makundi kwamba anaweza akapita na kwenda kuchukua kombe, ama kulingana na makundi mengine kuna majiant wengine kwamba anaweza asifanikiwe?
Hiyo ni moja kati ya swala ambalo linaweza likawawia ugumu Simba, kwa sababu kufika fainali ni jambo lingine, lakini kufika fainali pia nalo pia ni jambo lingine, kwa sababu hujui utakutana na nani na hujui pengine utakayekutana naye atakuwa amejiandaa kiasi gani. Wakati Simba anakutana na UD Songo, hakuna ambaye aliyebashiri kwamba Simba angeweza kuondoshwa katika hatua zile za awali kabisa.
Kabisa.
Kila mmoja alitabiri kwamba Simba atavuka, ataenda katika hatua makundi, lakini ikawa si bahati kwa upande wa kocha Steven Vandenbroeck ambaye hakufanikiwa kusonga mbele. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba anaweza akafika hatua fainali kwa kuwa Yanga alifanya hivyo. Hapana, inawezekana mtu fulani akafanya hivyo lakini mwingine pia asije kufanya hivyo. Ni sawa sawa katika familia. Inawezekana wewe ukafika chuo kikuu lakini kaka yako hajawahi kufika hata siku moja.
Kabisa.
Inawezekana kaka yako akafika chuo kikuu, wewe ndo kwanza ukaishia kidato cha 4. Kwa hiyo yote yanawezekana katika soka. Kama Simba wataamua kufanya vizuri katika michuano hii na kuelekeza akili yao na mawazo yao yote katika kufocus na mechi ambazo wanakwenda kucheza katika msimu huu. Ukiangalia Simba sasa hivi wana maingizo mengi mapya na hata karibia yani wachezaji wote ambao wanaanza katika kikosi cha kwanza. Ukimtoa Mohamed Hussein, ukimtoa Shefondo Malone, ukimtoa pia Kibu Dennis, asilimia kubwa ni wachezaji ambao ni wapya, maingizo mapya, kiasi kwamba katika michuano kama hii unahitaji watu ambao tayari wameshapata muunganiko uliokuwa mzuri. Sawa, ingawa umemtoa Al Ahli Tripoli, lakini haitoshi kusema kwamba tayari timu imeshapata muunganiko uliokuwa mzuri na kwenda kushindana na timu ambazo zipo katika michuano ya shirikisho. Bado kuna homework kubwa sana ya kuifanya, lakini pia vile vile kuna namna nyingi za kuweza kuangalia ni kwa jinsi gani wanaweza kuingia katika michuano hiyo wakiwa wako salama. Ukiangalia Abdurazak Hamza sasa hivi ni majeruhi. Na bado official statement haijatoka kwamba atakaa nje kwa muda gani, na pengine nafasi yake labda inaweza ikawa hatiani kwa muda wa siku ngapi. Kwa hiyo bado kuna vitu ambavyo inabidi warekebishe. Kusema kwamba moja kwa moja atafika katika hatua finali, sawa, inaweza ikawa ni fluke kwa upande wao, lakini kikubwa zaidi hata kama asipofika finali, wakifika tu hatua nusu finali, ni moja kati ya mafanikio ambayo hata sisi tutaweza kuimba Simba kwamba ilifika hatua nusu finali na kufikia malengo ya wao kufika nusu finali, kwa sababu Simba tangu ashiriki michuano hajafika nusu finali, na hata kwenye klabu bingwa amekuwa akiishia tu robo finali, hajafika nusu finali.
Sawa, huo ni ulikuwa upande wa Simba Sports Club, wao katika kundi lao la shirikisho, lakini pia kuna kundi la klabu bingwa Da Young Africans, wao tayari washajua watu ambao watakutana nao. Yanga yuko na TP Mazembe, Hilal ya Saudi, lakini kuna Algeria.
Kwa upande wa kundi la Yanga, ukimtazama TP Mazembe, ukimtazama MC Alger sambamba na Al Hilal Omdurman, ni moja kati ya timu ambazo ni ngumu kwa hilo la kwanza, lakini pia vile vile ingawaje watu wengi wamekuwa wakimwimba Kipre Junior kana kwamba ni moja kati ya mwiba mkali ambao utakwenda kuisumbua Yanga kutokana na kwamba tayari amekwisha cheza soka la hapa nchini Tanzania, anaifahamu vizuri Yanga, lakini bado haiwezi ikawa sababu, kwa sababu tunamkumbuka Thomas Ulimwengu alikuwa JS Saoura, ni Mtanzania anaifahamu vizuri Simba, lakini haikuwa faida kwa JS Saoura, wakapoteza hapa dhidi ya Simba magoli 3-0. Kwa hiyo kwa upande wa timu ambazo wamepangwa nazo Yanga, ukiangalia TP Mazembe ni timu ambayo msimu ulioisha walifanya vizuri sana, ingawa walishia hatua nusu finali katika klabu bingwa Afrika. Lakini ukija katika msimu huu wana wachezaji watano ambao walikuwa na wachezaji tegemezi, wote hawapo katika kikosi hiko. Kwa hiyo si kwamba tutategemea kwa 100% Mazembe itakuwa ni Mazembe ile ambayo tumeitarajia kwamba itakwenda kumsumbua Yanga kwa kiasi kikubwa. Ingawa kuna maingizo mapya ambayo wameyafanya, lakini si kwa 100% kwamba typically wachezaji wale wataenda kufanya kile kikosi kuwa kama kikosi kile cha msimu uliomalizika katika timu ya TP Mazembe. Sababu tayari unapofanya mauzo ya wachezaji watano ambao walikuwa ni muhimu, walikuwa tegemezi, wachezaji ambao walikuwa wanaweza kuunga timu, basi moja kwa moja tegemea kwamba ni lazima utaanza upya, kwa sababu nikukumbusha msimu ambao Chama pamoja na Miquissone waliondoka, Simba ilionekana kulegalega sana, na hao ni wachezaji wawili tu, lakini Mazembe wameshaondoa wachezaji watano mpaka hivi sasa. Kwa hiyo moja kwa moja kutakuwa kuna homework kubwa sana ya kuifanya ili mradi timu iweze kule katika muunganiko ule ule ambao walikopo nao tangu msimu uliomalizika. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya faida ambayo Yanga pengine wanaweza akawa nayo, sababu wachezaji watano ni wengi. Kama ukiwa na kipa mmoja ambaye ni mzuri, ukiwa na beki mmoja sentafu ambaye ni mzuri, ukiwa na kiungo mmoja ambaye ni mzuri, ukiwa na striker mmoja ambaye ni mzuri, tayari timu imeshakamilika. Ina maana watu watano ni wengi katika timu kiasi kwamba wanaweza kaifanya timu ikawa na doti nzuri ambazo wakiunganisha wanapata matokeo ambayo kwa mazuri kiwanjani. Lakini vile vile tukimzungumzia klabu ya Al Hilal Omdurman, hiyo itakuwa ni mechi ya kisasi na ndio mechi ya kwanza ambayo Yanga anaanza nayo.
Lakini pia TP Mazembe na yenyewe
naye pia ni mechi ya kisasi. Kwa hiyo Yanga ana kisasi na Al Hilal, lakini Mazembe ana kisasi na Yanga. Kwa hiyo hapo ni kwamba Yanga ana kisasi na mtu, lakini pia kuna mwingine ana kisasi na yeye. Kwa hiyo hapo ana vibarua viwili. Ana kibarua cha kulipa kisasi na ana kibarua cha kuzuia kisasi kisilipo kwa upande wake yeye. Sababu msimu uliomalizika alifunga Mazembe, ule msimu ambao alifunga Mazembe naye akamaliza nafasi ya kwanza katika kombe la shirikisho. Alimfunga Mazembe nyumbani 3-1 nyumbani hapa kwa Mkapa, lakini pia vile vile alifunga Mazembe 1-0 goli la Faridi Musa. Kwa hiyo ana kazi mbili, kuzuia kisasi kisilipwe na kulipiza kisasi dhidi ya Al Hilal Omdurman. Ukiangalia Al Hilal si wageni katika hii michuano. Ni moja kati ya timu ambayo imekuwa ikishiriki sana licha ya taifa la Sudan kuonekana kana kwamba limekuwa na fujo na ghasia za hapa na pale, lakini bado kisoka ni timu ambazo zimeendelea kuimbwa kila itopo leo. Na pia vile vile hata katika swala zima la viwanja bado inasubiriwa taarifa itoke ni uwanja gani ambao watatumia, ingawaje nilimsikia Ally Kamwe yeye anaomba wapelekwe Rwanda ili mradi wakacheze nao, lakini yote kwa yote tutasubiri. Ila kwa upande wa MC Alger, licha ya kuwa nao pia wameshaikuwa mabingwa mara tatu katika kombe la shirikisho, ila tunaangalia current performance, nani ambaye anaweza akawa yuko juu katika ramani. Ukiangalia hata katika ranki za CAF, Yanga yuko juu dhidi ya MC Alger, lakini Yanga pia vile vile yuko juu dhidi ya Al Hilal Omdurman hivi sasa. Kwa hiyo kikubwa ambacho kitakwenda kuwabeba ni kutokana na ubora wa wachezaji ambao wako nao, kama pia vile vile watachanga karata zao vizuri, tunaweza tukaiona Yanga hii ikirudi hatua robo finali na hata nusu finali pia.
Kama unavyoliona grupu la Yanga, unaiona kuna nafasi ambayo Yanga anapita ama anaweza asipite vile vile?
Kwa Yanga nafasi ipo. Nafasi ipo, lakini kama ni asilimia, natoa asilimia 70 kwa 30, 70 za kupita, 30 za kuto kupita. Na hiyo ni kwa sababu kwamba kuna wakati kocha kama kocha na timu kama timu wamejaribu kutafakari na kuangalia ni sehemu gani ambapo inabidi tufanye marekebisho. Na ukiangalia hivi sasa tayari kila sehemu ina marekebisho. Leo hii tunaweza Mudathiri tukamweka nje, lakini hatuna shaka Duke Abuya yuko ndani. Leo hii Azizi anaweza asicheze, lakini hakuna shaka Chama yuko ndani. Leo hii inawezekana Clement Mzize asicheze, hakuna shaka Dube yuko ndani. Leo hii inawezekana Baka asicheze, hakuna shaka Mwamnyeto yuko ndani.
Inawezekana Kibabage asianze, lakini hakuna shaka Boka yuko ndani. Kwa hiyo ni moja kati ya kikosi ambacho kuna mbadala kiasi kwamba hata kama kuna mtu ambaye atakuwa yuko nje ama yuko bench, moja kwa moja kuna kwa hakuna mashaka. Nitakukumbusha kuna wakati alikosekana Khalid Aucho dhidi ya Mamelodi Sundowns, lakini akacheza Mkude. Na hata katika mechi ya juzi alikosekana Aucho, akacheza Sure Boy. Tukasahau kabisa kama kuna mtu anaitwa Khalid Aucho. Kwa hiyo kutokana na ubora wa wachezaji ambao yuko nao, moja kwa moja naweza nikasema kwamba nafasi ipo. Cha muhimu na cha msingi ni kujua ni namna gani ambavyo anaweza akachanga karata zake vizuri na kuweza kupata ushindi katika kila mechi, kwa sababu kutokana na kariba za wachezaji ambao yuko nao ni wachezaji ambao wanajituma. Mfano kama vile Maxi Mpia Nzengeli ni mmoja kati ya wachezaji ambao si wa kuimbwa sana, lakini mara zote kama utagundua ni mara chache Gamondi kumfanyia sababu Nzengeli. Mechi nyingi amekuwa akimwacha acheze kwa dakika zote 90. Ukimwona akamfanyia mabadiliko basi pengine ni mabadiliko ya kiulinzi, mradi kulinda kile ambacho amekipata. Lakini mara zote Max amekuwa akicheza dakika zote 90, na hiyo ni kutokana na uwezo wake wa kuzunguka uwanja mzima na kuangalia wapi kuna nafasi, wapi ambapo anaweza akakaa mpira umfikie na aweze kufunga. Na ukiangalia hata magoli ambayo amefunga mara nyingi ni magoli ambayo amefunga kutokana na kurandaranda kwake kiwanjani. Ukimwangalia mtu kama vile Clatous Chama hakimbii, lakini pasi yake ina spidi kulikoni ya yeye kama angeamua kukimbia. Ukiangalia mtu kama vile Pacome Zouzoua ni moja kati ya mtu ambaye anaweza akakusanya watu wawili watatu na kuacha nafasi kwa watu wengine moja kwa moja kuweza kuandika nafasi ya goli. Ukiangalia mtu kama vile Clement Mzize ni moja kati ya mastrika ambao ukimweka pembeni anaweza, ukimweka katikati pia anaweza kukuangamiza. Na hata pia kwa Prince Mpumelelo Dube amesha prove hilo tangu akiwa na Azam, lakini pia hata alivyokuwa na Yanga mpaka hivi sasa tayari ameshatuthibitishia kwamba yeye yote hayo anayaweza. Ukija kwa upande wa golikipa Djigui Diarra ni moja kati ya nyenzo muhimu sana ambayo Yanga wamekuwa wakiitumia kama vile mwanzo wa kuanzisha mashambulizi yao kuelekea kwa timu pinzani. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga sina doubt nao kama katika hii michuano wanaweza wakapoteza, hapana, kwa sababu wana kila ari, wana hamasa pia vile vile, na hata wachezaji wenye ubora wa hali ya juu nao pia wako nao. Kwa hiyo sidhani kama kutoka kuna sababu ambayo Yanga itawafanya wao washindwe kusonga hatua ya mbele kabisa ya robo finali. Pengine itokee tu kwa uzembe wao wenyewe ndivyo ambavyo itafanya wao washindwe kusonga mbele, lakini kila kitu wanacho, kama sababu wanayo, nia wanayo, kikosi kizuri pia wanacho.
Sawa, nia wanayo na kikosi kizuri wanacho, lakini ukiangalia makundi yote mawili ya Simba pamoja na Yanga, kuna mmoja anaweza akamleta mwali nyumbani.
Kufuzu katika hatua zinazofuata ni jambo lingine. Lakini kusema kuchukua kombe nako pia ni jambo lingine, kwa sababu mara kadhaa hata Al Ahly mwenyewe vile vile tulimshuhudia kwamba ni moja kati ya timu ambayo inaweza kaleta kombe nyumbani, lakini imeshindwa. Katika misimu miwili Al Ahly kapoteza kombe la Super Cup, alipoteza dhidi ya USM Alger, lakini pia amepoteza msimu huu dhidi ya Zamalek. Na moja kwa moja nilimuona Ahmed Ally asema, aliposti kwamba kombe limeenda kwa watu ambao wanashiriki kombe la shirikisho. Kwa hiyo shirikisho ndio kuna timu bora kulikoni klabu bingwa. Inawezekana ikawa ni pointi ambayo yeye kaiona ina mashiko. Lakini mara zote inategemea namna ambavyo umejiandaa. Umejiandaa vipi? Kama kila mmoja atakuwa na maandalizi mazuri na ataichukulia kila mechi kama ni fainali kwa upande wake yeye, inaweza ikazaa matunda mazuri, si tu kwa upande wa kombe la klabu bingwa, hata shirikisho pia tukaliona likija hapa Tanzania, kwa sababu kama kutengeneza ukubwa, Simba tayari ishajitengenezea ukubwa kwa kiasi kikubwa sana katika bara la Afrika. Kwa misimu mitatu hivi karibuni, Yanga hakuna nchi ambayo haifahamu klabu ya Yanga, na yote kutokana na wachezaji ambao ni wenye uwezo wa hali ya juu. Kama utakumbuka usajili wa Stephane Aziz Ki ulitikisa sana karibia Afrika nzima. Pia vile vile sajili mbalimbali ambazo zimefanywa katika vilabu vyote viwili kwa Simba na Yanga ni sajili ambazo kila mtu akikaa kitafakari anaona yes, hapa kuna kitu cha ziada ambacho kinaweza kikafanyika katika vilabu hivi vyote viwili. Kwa hiyo cha kwanza ukubwa wao, lakini cha pili vile vile utendaji kazi wao kiwanjani utaweza kutufanya sisi tupate kombe hapa Tanzania. Lakini yote kwa yote mpira ni mchezo ambao hautabiriki kwa kiasi kikubwa. Cha msingi na cha muhimu tusubiri kuona nani ambaye atachanga karata zake vizuri na kulileta taji nyumbani, kwa sababu inawezekana ukawa vizuri lakini ukaondoshwa pia vile vile, kwa sababu hata Yanga ambayo ilifika fainali katika michuano ya shirikisho ndo Yanga hiyo hiyo ambayo iliondolewa na Al Hilal katika michuano ya klabu bingwa.
Sawa. Sisi hatuna la ziada. Tumetoka kuiangalia makundi yote mawili, lakini umepata tathmini nzuri ya jinsi kundi lilivyo na jinsi ambavyo Yanga pamoja na Simba wao wakichanga karata zao vizuri wanaweza wakafanikiwa kwenye hayo mashindano ambayo yako nayo ambayo ni shirikisho pamoja na klabu bingwa. Ulikuwa nami Krista Masokola, lakini Abdulrazaki Omari. Tutakutana siku nyingine hapa hapa Utukufu Media.